Wako na kamsupa ka manager. Kamsupa kao ni ka manager na tujaribu kuambia kamsupa kao si ka manager. So these people are trying to tarnish this name na hatulipangi ubaya kwa ubaya, tunalipanga ubaya kwa uzuri at some point.
Si fit ubaya.
So this was the last voice. Allow me nicheze hii voice tafadhali. Kama aliambiwa hii mwaka lazima upate mtu uolewe kutoka kwa social media pale YouTube. And this was the response about Kamacha and everyone. Allow me ya dakika tu moja uisikize tafadhali as Truky fan.
Ama kwenda huko, wacha ushenzi.
Yaani Amos.
Lakini amen, amen, napokea hiyo kwa jina la Yesu. Hii mwaka hii imeenda, hii imeenda. Cheki guys, tupatane masaa yetu ya kawa ama mna saa 10 ama saa ngapi?
Pause. Pause to blow.
Wengine leo climate ikiwa UP, tuko jobless leo, tuko
Ngoja, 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 play that, play.
jobless. Nimetaka nitoke kidogo nifike kazi, but nimeona manze climate ileti shangwe.
In short, ukiona hawa wasee wanakutana daily pale, wamesema ako jobless.
Yeah. Yeah, sure.
So, who is the content now?
Director J. Na Moha kuanzia leo atakuwa content next year.
No, no, no.
But we don't
No, wacha nikwambie. Hiyo now si expect.
Yeah.
If they are going that way, we will go the other way.
Yeah. Sure.
If you're going that way, we will go the other way. Kunyamazia mtu 5 months, you're not stupid.
Sure.
And let me warn this watch nini whatever. Sawa. This watchman guy, I can tell him the truth.
Yeah.
Never ever fight a silent man.
Sure.
Never. If you see a man is silent, you don't know what he is planning.
Sure.
This guy amefanya vitu mingi. Wase wangu, hamjasikia. Let's go to the next audio of Madam Gift. Umesikiza zote?
So kiasi. So the next thing ya Mama Gift tulikuwa tumemaliza
You're obvious, yeah? You're obvious, eh?
Kuna yangu pole.
Yeah.
So pole. So tulikuwa tumesema zilikuwa points kadhaa zenye alisema. Ya kwanza tukasema walikuwa wanapitiana.
Yeah, guys, habari zenu? Niko mzima, nashukuru Mungu.
Kwa kimiss kwa scene and for well known reasons.
Na nimechukua hii video sababu
After the exposes of Truth Watchdog, kijana ameenda mafichoni, sahi amerudi.
mimi ndio mmoja wa wanagulf.
And I was thinking that actually atakuja in the sense that finally Director J responds to Truth Watch, to Watch Pubs.
Sababu mimi ndio mmoja wa wanagulf, nataka tujue ukweli. Sababu
Okay, Watch Pubs I think ni wale watu ambao wamekuja waka give their witness ama their story vile ambavyo walitumika.
hao watu wawili hii kutafutana kwao hatujui wako na maneno gani. Juu itafika mahali
Tunaongea watu kama Jmedia, Ayubs, Ayubu, tunaongea kuhusu Victor na wengineo.
tutakosa hata kusaidia mtu.
So True K mwishowe amejitokeza na ameongea vitu vingi sana, lakini katika kwa kuzungumza vitu vingi, isipokuwa matusi, kejeli, ya na hata kujaribu yani kujionyesha vile ambavyo ana pesa, ako na lawyer nini nini, sijapata kusikia kitu chochote like ile accusation sijaiona ile yenye alikuwa anasema ati oh, very soon inakuja.
Mtu atakuwa na shida, tutakosa kumsaidia sababu tunafikiria ni uongo kama wenye watu wanafanya, na kumbe si uongo, mtu anakufa. Either mtu anakufa njaa, either mtu anateseka mahali, either mtu ako na shida yenye inataka kusaidiwa, na inabidi umekosa kusaidia mtu sababu kuna mtu alikufanyia utapeli mahali.
Hakuna kitu chochote. So video imeachiliwa 2 hours, mi nilikuwa busy, nimefanya live, nikamwambia ni respond to this, haiwezi enda hivyo.
Unaona? So hao vijana wawili hatujui wanatafutana nini, hatujui kwa kweli,
Umbea hutaki nini? Umbea hutaki uzembe. So tutaenda na nyinyi mpaka kwa screen yangu hapa ambako tutakuwa tunasikiza pamoja, alafu tunachambua kwa pamoja, hakuna kupoteza muda.
hatujui huyu Witch Busi wamesemaje?
Okay, so tutaweka hivi microphone moja ndio ili niweze kusikiza vizuri, alafu tutaanza ile kitu inaitwa screen recording ili tuweze kupata inaitwa namna gani, inaitwa ufunuo, ili tuweze kupata ufunuo kiundani undani, yani hatutaki hatutaki vitu, hatufanyi vitu kimzaha mzaha.
Nimeona kwa J hapo Witch Busi na J, mkuje mtuambie ukweli, mlifeel ukweli. Witch Dogs toa ukweli yako, J toa ukweli yako, at least hata sisi mtufungue.
Okay, yeah, so this is the video, let us watch together.
Unajua maboma zenye tumetokamo ama zile shida tunaheshimu kwa boma, alafu mtu unakaa labda na kashilingi 2 kwa mfuko, shilingi 1, unaonanga labda wacha nisaidie mwenzako.
I'll just turn the camera, so don't mind about me missing out. Okay, so that is the video. Okay, let me try to zoom in a little bit for you so that you can watch the video.
Unaona, wacha nisaidie mtu mwenzangu, labda naye kesho atanisaidia.
The video. So tunatazama tu kwa pamoja, msijali, mimi niko hapa, tunaenda polepole sisi wote.
Sasa wakati tunajitoa sisi wana Gulf na wengine wenye wako mbali, kila mmoja mwenye ako kwa kazi yake
So let me just play the video for you.
Hello Jay, Mister, my director.
anajitoa kwa kusaidia mtu, alafu baadaye unasikia kesho ni uongo. Unajua hii inaua, ina hurt sana, ina hurt sana.
Niaje? Fiti sana. Umesikia
Sasa sisi kusaidia kwetu wana Gulf, Witch Box, Witch Busi anasema wo kusaidia watu wa Gulf ndio wanajitoa sana, ndio wenye wako na nini. No, kujitoa tunajitoa tukiona mtu ako na shida. Kama ile shida tuliona kwa Jay, hatungekosa kutoa, ilibidi tujitolee kwa kutoa, at least tufanye nini, tuokoe mwanamke mwenzetu.
Ni msichana mwenzetu, mwanamke mwenzetu, ni mama mwenzetu, hatungekosa. So hapo mimi sioni ati kulikuwa na shida ama nini. Je, toa ukweli wako, which bokotosi, toa ukweli yako, tuweke maneno kwa meza, msitufungie pia sisi baraka zetu. Tunataka tutoe baraka zetu, kama ni kusaidia mtu, kama ni kusaidia mayatima, ukiwa na shilingi 1, ukiwa na shilingi 2, toa usaidie mwenzako. Sio kufuata maneno ya watu ati oh, huyu kumbe ilikuwa uongo, oh, huyu akakula pesa ya wajane, oh, akakula pesa ya wasichana, akakula wasichana plus na pesa, akapeana mimba plus na pesa, akapeana kila kitu plus na kila kitu. Hapana, hata sisi mtufungue, tuache kufungia baraka zetu. Tukiona mtu anateseka tumsaidie, hata kama hatuna tutamsaidia kwa mawazo, hata kama hatuna mawazo tutamsaidia kwa mfuko, kama hatuna kwa mfuko tutamsaidia kwa maombi.